Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Amepokea hundi ya shilingi milioni 500 kama mchango wa kuisaidia serikali katika vita dhidi ya kuenea kwa virusi vya corona. Mchango huo umetolewa na kampuni ya Export Trading Group, ambapo makabidhiano hayo yamefanyika kwenye ofisi ya Waziri Mkuu Mlimwa jijini Dodoma. Tukiachana na hayo ya huko Dodoma, Watanzania wameshauriwa kutokuwa na hofu kupita kiasi na badala yake waendelee kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona kwa sababu kuna uhusiano mkubwa wa hofu na kushuka kwa kinga ya mwili. Nimezungumza kwa njia ya simu na mhadhiri wa saikolojia wa Chuo Kikuu cha Iringa, Robert Mutasingwa, ambaye amesema ni muhimu kama una mashaka ya namna yoyote ile uchukue hatua za kuwasiliana na wataalamu wa afya ili waweze kufanya taratibu za kukupima.
Hofu hiyo ina madhara kwa sababu corona inashambulia wakati mwingine mwili wa mtu kama hauna kinga ya kutosha, na hofu zinatufanya kinga yetu ya mwili iwe chini, na hofu zinaweza kusababisha mtu akapata shida kubwa ya kukosa usingizi. Kwa hiyo kisaikolojia tunasema usiwe na hofu ambazo hujakuwa na uhakika nazo. Ni vizuri ukapima ukathibitisha hofu zako kuliko kuishi na hofu ambayo huna uhakika nayo. Kwa hiyo watu wanaweza kupata madhara ya kisaikolojia kwa sababu ya hofu, na ni kukosa usingizi, kushindwa kula chakula cha kutosha, kushindwa kujimudu, kujikuta una hofu ambazo huwezi kuzizuia, na wakati huo utakuwa umeshaingia katika matatizo. Kwa hiyo ni vizuri, kuna janga hili ni janga la dunia nzima, watu wanakufa, lakini haupati kuwa na hofu kabla huna uhakika kwamba una ugonjwa huo.
Sasa kisaikolojia mtu anawezaje kupambana na hii hofu? Kwa sababu unakuta pengine umekaa karibu kabisa na mtu ambaye amegundulika na virusi hivyo, ama wewe umewekwa karantini ukiwa unahofiwa kwamba wewe una hivyo virusi. Sasa unawezaje kufanya, ama kisaikolojia mnashauri nini ili mtu aweze sasa kuondokana na hii hofu japokuwa tayari anayo hiyo hofu?
Tunachotilia mkazo cha kwanza ni kuwa na uhakika kwamba umefuata zile taratibu ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya. Unapokuwa kwenye mahali umejitenga na mtu, usikae karibu sana na watu wengine. Unapokuwa kuingia mahali, nawa mikono. Yani ukifuata zile procedure ambazo zimewekwa, yani hupaswi kuwa na wasiwasi. Na kama utakuwa na wasiwasi, ni vizuri ukathibitisha kwa kwenda kupimwa na kuhakikishiwa, kwa sababu ukiishi kwa hofu unaweza ukawa na hofu ambayo haina msingi wala ikakufanya uishi maisha magumu wakati tatizo huna.
Hiyo sasa ni kwa watu ambao wanashukiwa huenda wana virusi ama hawana virusi. Tugeukie sasa hawa ambao tayari wamepimwa na wameonekana wana virusi, kwa hiyo ile hofu anayo kwa sababu tayari ameshaambiwa kwamba yeye ana virusi vya corona. Hawa wanasaidiwaje ama ni ushauri gani mnawapatia kisaikolojia?
Kisaikolojia hawa watu tunapaswa kuongea nao. Kwanza sisi wenyewe tunaoongea nao tujilinde kwamba hawatuambukizi, kwa sababu imegundulika kwamba vile vile huu ugonjwa sio kusogeleana tu, unaweza hata ukabaki hewani. Lakini hata hivyo hawa watu wanahitaji kuwa na mfano. Ugonjwa wa corona hauui kila mtu anayeupata. Tuna mfano wa waziri mkuu wa Uingereza, sasa ameshapona, ameruhusiwa. Yaani kilichopo ni kwamba utapata madhara na madhara yale ni kidogo, ila usipokuwa na hofu kubwa unaweza kujikuta mwili wako una sustain, unaweza kujilinda. Lakini ni vizuri kuongea ulilo nalo, kuongea aina ya mashaka yako na kuendelea kutumia, kwa sababu corona ukiipata wanatibu lile jambo lililojitokeza, wanatibu symptoms, si ndio? Kwa hiyo itakuwa uwe karibu na mahali ambapo unaweza kupata huduma za kitibabu.
Naam, ni mhadhiri wa saikolojia wa Chuo Kikuu cha Iringa Robert Mutasingwa akizungumza nami mapema hii leo kwa njia ya simu kuhusiana na namna ambavyo watu wanaweza kupambana na hofu kipindi hiki kigumu cha mapambano dhidi ya kuenea kwa virusi hivi vya corona. Na moja kwa moja mtazamaji, ni kurejeshe tena makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo mwenzangu Asheri Thomas yupo tayari.
Za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na karibu mtazamaji, ikiwa bado upo kwenye safari ya Dira ya mchana huu, kubwa zaidi ni corona, tahadhari zinazochukuliwa na makundi mbalimbali ya watu ama kwenye shughuli mbalimbali za watu, na tunaendelea kupita kwenye maeneo mbalimbali pia ili kuzungumza na watu juu ya uelewa wao, vile ambavyo wanaendelea kuchukua tahadhari kama ambavyo mamlaka mbalimbali pia na zaidi ikiongozwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto wanavyosisitiza kuchukua tahadhari kwa watu ili kuepuka maambukizi ya virusi vya corona, kama ambavyo tulikuwa jana na mwenzangu Halfan Binde, na leo pia nipo naye hapa tukiwa ni kwenye kata ya Kizota, lakini stendi hii ya mabasi yanayoenda wilaya mbalimbali za mkoa huu wa Dodoma, lakini mikoa pia ya jirani, ni stendi ya mnada mpya kwenye kata ya Kizota. Habari ya mchana bwana Halfan.
Asi salama Asher Thomas, nadhani kama ilivyo kawaida nasi tunaendelea kuchukua tahadhari kwa umbali ambao tulionao hapa.
Hakika.
Na bado tunaendelea kuwaelimisha wananchi juu ya gonjwa hili la corona. Na ufahamu tu mtazamaji, hapo jana tulikuwa katika soko la Chang'ombe ambako kule nako tulipita pita na kuweza kuzungumza na wafanyabiashara pamoja na wanunuzi ili kuona ni kwa kiasi gani tahadhari inachukuliwa. Kama alivyosema Asheri, hapa tupo katika stendi mpya katika kata ya Kizota, ili nako hapa nako tutapita tuweze kuzungumza na wananchi wa hapa ili tuweze kufahamu Asheri, manake kila kukicha sasa hivi lazima elimu itolewe ili wananchi waweze kuchukua tahadhari zaidi juu ya ugonjwa huu wa corona.
Naam, ni kweli kabisa Halfan Binde, na kwa kuanzia kabisa hapa mtazamaji, naweza kuzungumza na miongoni mwa watu wa huduma kwenye basi hili dogo linalokwenda nje ya mkoa wa Dodoma, ni wilaya ya Manyoni nikisoma maandishi hapa, lakini nazungumza hapa na mtu wa huduma kwenye basi hili. Majina yako bwana?
Naitwa Kasimu Haruna.
Ni kwa kiasi gani mnawahakikishia abiria kuchukua tahadhari kwenye gari lenu?
Abiria tuko vizuri kwa sababu hapa tuna sanitizer. Iko wapi ile? Sanitizer. Sanitizer ipo, tuna maji yako hapa ya kunawa abiria kama kawaida. Ingine nani tissue ziko hapa kama hivyo. Tuko vizuri kiongozi. Sanitizer iko wapi ile kiongozi wangu? Sanitizer ipo kwa sababu kuna gari inapakia ile pale. Ikitoka ile pale kuna sababu kuna sanitizer wanapewa wale abiria wanaotoka. Hii gari unaona inapakia iko foleni.
Miongoni mwa maagizo yanayotolewa na mamlaka ni kuhakikisha magari habebi abiria kuzidi uwezo wa magari yenyewe. Nyinyi mnafanyaje kwenye hili?
Tuko vizuri kwa sababu hapa tuna level city. Tunapakia level city tu. Gari zetu hapa zina city level city kama hivyo. Yaani gari haisimamishi. Haisimamishi gari, tunapakia level city ikitoka hapa moja kwa moja.
Ni nyakati zipi mnakabiliana na changamoto sasa kwenye kuhakikisha hiyo level city unayoisema agizo hilo mnalitekeleza?
Changamoto zipo kwa sababu kama mida ya jioni ile changamoto zipo kwa sababu askari wanakuwa mida kama saa 1 saa 2 ile magari njiani huko lazima yasimamishe. Ndio changamoto kama hizo. Mida kama hii jioni saa 7 saa 6 mchana kama hii askari wapo barabarani, gari zinapita kama kawaida nini. Level city yani hatusimamisha abiria. Lakini jioni kama ile kila abiria anataka kuwahi. Usiku imeshaingia kwenye saa 1 saa 2 abiria kila abiria anataka kuwahi. Kwa hiyo inabidi wasimame, wengine ndio hivyo wajifiche wajibane kwenye korido, watafutiwe ndoo kama hizo wakae, vigoda nini. Changamoto zipo kiongozi wangu.
Sawa, nikushukuru sana bwana.
Haina shida.
Naam, kuna pengine na wenyewe ni watu wa huduma hapa, inasisitizwa sana kupeana umbali walau mita 1 hivi kati ya mtu na mtu, lakini ninyi mmekaa karibu hivi, hamna wasiwasi wowote?
Na kidogo wasiwasi upo, ila mazoea nayo ni tabia, ila tunajichunga sana kuhusu hilo sasa hivi.
Lakini naona sasa kama hivi upo karibu na jamaa yako na mliwekeana mikono hivi.
Na nilishika gari, niliegemea gari. Yeah.
Sawa, majina yako?
Kwa majina naitwa Stanley Makala. Natokea Kigwe.
Sawa, ni tahadhari zipi wewe ambazo unazichukua kwenye swala hili la corona?
Swala la corona, kwanza kabisa tumeshapewa elimu ya kunawa mikono, alafu na kutumia sanitizer, Alafu na kupeana umbali mita 1. Nimeona hata sehemu kama benki hivi sasa hivi wanafanya huduma, wametuchorea kabisa kwamba mita 1 kutoka mtu mmoja mpaka mwingine. Kwa hiyo tahadhari kama hizo tunachukua. Alafu na vile vile majumbani kuhakikisha swala la usafi kama tunavyofanyika huko stendi, basi na nyumbani ndio hivyo hivyo tunavyofanya. Kwa kunawa mikono watoto wote, na watoto wasiruhusiwe kwenda kucheza cheza ovyo, wanakaa ndani. Kwa hiyo wote tumewazuia ndani, wanacheza ndani. Kwa hiyo hatutembee tembei ovyo sasa hivi, tunakaa ndani na familia zetu.
Sasa nikushukuru sana mzee wa Kigwe. Na tumeanza hivyo na baadhi ya watoa huduma kwenye mabasi haya yanayofanya safari zake nje kidogo ya mkoa wa Dodoma, na kwa mbali hivi mtazamaji, unaweza ukaona mabasi ambayo yameshajaza abiria tayari kwa kuanza safari. Halfan Binde, unaweza ukaelekea hapo uzungumze na baadhi ya abiria na hata watoa huduma.
Naam, Asheri, tupo katika stendi hii hapa na sasa tunataka tuzungumze na abiria nao tuone wanasemaje kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Kaka, habari yako?
Salama bwana, vipi hali?
Safi. Unaufahamu ugonjwa wa corona na vipi tahadhari unachukua?
Ndio. Tahadhari tunachukua tunapofika kwenye magari, lazima tuweze kwenda kwenye vyombo ambavyo vilivyokuwa vimeandaliwa, tunaweza kunawa na kuweza kuingia kwenye usafiri.
Na wewe kwa nafasi yako unawaelimisha na wengine kuhusiana na ugonjwa huu?
Ndio. Tunaelimishana kwa kweli.
Naam, mtazamaji, hao ni abiria na bado tunaendelea kuzungumza na wakazi wa eneo hili hapa stendi. Nakutana na kaka, mambo vipi?
Safi.
Unaufahamu kuhusu ugonjwa wa corona?
Yes.
Vipi sasa tahadhari unachukua?
Da, tahadhari ndio kama hivyo. Kuna maji ya kunawa pale mbele, kuna tishu, kuna dawa ile pale ya kupuliza kwa mikono. Akianza kushuka abiria, kuna dawa ile ya kupuliza. Puliza ndio unashuka. Ila umu abiria haruhusiwi kusimama. Napanga level city basi haruhusiwi kupanda tena mtu mwingine. Kwa hiyo imeishia.
Hakuna wanaokaidi labda kunawa na kuingia kwenye gari?
Hapana. Sisi tunawasimamia.
Mnapokuwa nao abiria humo kwenye magari huwa mnatoa elimu ya kutosha?
Ndio nawapa elimu na wanaelewa, hawakiuki masharti.
Sawa. Naam, mtazamaji, bado tunaendelea na hapa tunaona miongoni mwa abiria ambao sasa wanasubiri kuingia kwenye gari ndo ananawa hapa hivi, na tunaweza kuzungumza naye. Mzee, habari yako?
Salama, habari yako?
Salama. Naona unachukua tahadhari juu ya ugonjwa wa corona. Hebu tuambie ni kwa namna gani sasa unakuwa unazingatia hili?
Nazingatia hii kwa sababu ya ugonjwa huu ulioingia wa corona, jaribu kuepukana nao kidogo, maana ugonjwa huu unatisha.
Vipi sasa hii elimu inawafikia kwa ukubwa zaidi?
Hii elimu imetufikia kwa ukubwa zaidi, kila mtu anaelewa.
Yupo kaka mwingine hapa naona na yeye anaosha mikono yake. Kaka, mambo vipi?
Safi brother, inakuwaje?
Si safi. Vipi kuhusu ugonjwa wa corona, tahadhari umeipa ukubwa gani hasa?
Kwa kweli tunaelewa kila kitu kinachoendelea, ndio maana tunanawa kama hivi. Hata huko tunapoenda elimu tunajitahidi kutoa, kwa sababu sisi tunakuja kila siku mjini. Ndio.
Sawa. Naam, mtazamaji, huu ndio ushuhuda ambao unauona kwamba ni mazingatio sasa na ni maelekezo kutoka serikalini. Unavyoona sasa hapa watu wananawa ili ndio waweze kuingia kwenye gari. Asheri, bila shaka umeshuhudia haya yote katika eneo hili la stendi. Ni kwa kiasi gani sasa watu wanakuwa wanazingatia yale ambayo yanatolewa na serikali, maelekezo, ili kuchukua tahadhari zaidi kuhusiana na ugonjwa wa corona?
Ni kweli kabisa, tahadhari zikiwa zinachukuliwa inaonyesha ni kwa kiasi gani watu wanamakinika kwenye maeneo haya ambayo tumeweza kupita, ikiwa leo ni siku ya pili tukipita kwenye maeneo mbalimbali. Tulianza na soko la Chang'ombe juu kule nje kidogo ama pembezoni kidogo mwa jiji, sawa na hapa ambapo tumekuja leo kwenye kata hii. Tumezungumza na baadhi ya watu wa huduma, lakini abiria pia wakiwa wanaitikia mwitiko wao wa tahadhari ambayo inatolewa na mamlaka ya afya. Lakini kama unaweza kuona pia kando huku kuna huduma ambatanishi ambazo zinatolewa ikiwemo huduma za vyakula, lakini kwenye maduka pale tahadhari inaonekana ni kwa kiasi kikubwa imepokelewa, ama maono yale ambayo yanakuwa yametolewa na mamlaka husika ni kwa kiasi gani yamepokelewa, na unaweza kuona ni kwa mbali maji yapo, lakini kwa mfano kwenye huduma za chakula ni jambo la kawaida kwamba utakuta watu wanaenda kunawa hapo ili wapate chakula, lakini umakini unatajwa kuongezeka zaidi safari hii ambayo taasisi mbalimbali, wadau wakiwa wanahakikisha kwamba Watu wanachukua tahadhari dhidi ya virusi vya corona, magonjwa ya corona yenyewe ambao visa Tanzania imeripoti kuwa vinazidi kuongezeka. Kwa hivyo umakini kwa Tanzania ni lazima uwe wa hali ya juu kabisa kukwepa maradhi haya. Pengine tunaweza kuwa tunahitimisha hivi kutoka hapa kabla ya kuzungumza na mmoja wa watoa huduma hapa kwenye kama mgahawa hivi, tumfuate mama hapa tukimwona anachacharika kweli kweli. Bado upo kwenye safari ya Dira ya Mchana, mtazamaji wa TBC1, na tunazungumza hapa na watoa huduma ambao tuko nao. Hodi humu ndani. Asante na mtazamaji, tumefika hapa kwa mama ambaye anatoa huduma ya chakula kwenye stendi hii ya ni stendi ya mnada mpya hapa kwenye kata ya Kizota jijini Dodoma. Pengine mama, wewe tahadhari unazozichukua kwenye kuhudumia wateja wako, lakini kuhakikisha pia wateja wanafuata kile ambacho unakuwa unawasisitiza, hasa hizi tahadhari dhidi ya gonjwa la corona.
Aha, tuna mambo mengi ambayo tunazingatia kulingana na jinsi maelekezo yanavyotolewa kwenye vyombo vya habari. Tuna maelekezo mengi tu kuhusiana na masuala ya usafi. Tunajitahidi kuhakikisha kwamba wateja wetu wananawa maji ya moto, wanatumia sabuni nzuri ambazo hizi nyingine wanaziita sanitizer sasa hivi. Tunajitahidi kwa viwango vyote kuhakikisha kwamba tunakuwa wasafi sana. Alafu pia wateja wetu wenyewe wanakuja wana habari za kutosha kuhusu huo ugonjwa. Kwa hiyo hatupati shida sana. Kila mtu anafika ana habari za kutosha sana kuhusu hilo tatizo la huo ugonjwa. Kwa hiyo akifika, hata kama mfanyakazi labda angejaribu kuwa mzembe eneo fulani, lakini yule anayetaka huduma mwenyewe anakuwa tayari yuko makini. Kwa hiyo tunachokishukuru ni kwamba asilimia kubwa ya wateja tunaowapata wana habari za kutosha kuhusu ugonjwa. Wenyewe wanachukua tahadhari na sisi tunakuwa tu watekelezaji.
Na tunaona hapa kwenye mpangilio wa viti kwenye eneo lako hapa bado ni kama kuna mbanano fulani hivi.
Kwanza tunachoshukuru sana ni kwamba katika eneo letu hili bado msongamano haujakuwepo. Hakuna ule msongamano wa kutisha. Kwa hiyo kwa asilimia nyingi sana tuko salama. Hatuna ule msongamano. Kwa hiyo pamoja hata kama hivi mnavyoona maeneo yenye msongamano sasa hivi tungekuwa tunapishana sana hapa. Lakini uzuri ni kwamba bado hatujafikia viwango vya kuwa na msongamano mkubwa.
Majina yako mama?
Mimi naitwa Heri Haikaeli Mlaki au Mama Nora.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na Mama Nora huyu mtoa huduma ya chakula kwenye stendi hii ya mnada mpya kata ya Kizota jijini Dodoma, tukiwa tunamaliza naye mazungumzo ya watu namna gani uelewa wa ile elimu inayotolewa matahadhari dhidi ya ugonjwa wa virusi vya corona zinavyotolewa na ni kwa kiasi gani jamii basi inaendelea kupokea. Tuseme tu kutoka hapa kwa niaba ya mwenzangu Halfan Binde ambaye tumeshirikiana vyema hapa, lakini nyuma ya kamera akiwa amesimama Raful Kinala na msimamizi wa matangazo akiwa ni Flavius Flument. Mimi ni Ashur Thomas na kurejesha kwa mwenzangu studio za Mikocheni jijini Dar es Salaam, Elizabeth Mramba.
Asante sana Asheri Thomas kutoka huko makao makuu ya nchi Dodoma, na tunafurahi jana tumekuona sokoni na leo tumekuona stendi, na tunaona kwamba wananchi wamekuwa wakiendelea kuchukua tahadhari kabisa ya kupambana na virusi hivi vya corona ili visiendelee kusambaa zaidi hapa nchini Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.